Zamani za kale, katika kijiji cha wanyama kilichoitwa Kijani Kibichi, waliishi viumbe wa kila aina. Walikuwa na mashamba, mito, misitu na milima mizuri. Kila mnyama alikuwa na kazi yake. Twiga walikuwa walinzi wa msitu, tembo walikuwa wahandisi wa mito, ndege walikuwa watabiri wa hali ya hewa, na sungura walijulikana kwa akili zao za kupanga na kutatua migogoro. Lakini kijijini humo waliishi mnyama mmoja aliyewafanya wengine wawe na wasiwasi, ambaye ni nyoka mweusi, maarufu kwa tamaa, ujanja wa udanganyifu na kupenda kutawala. Hakuwa na marafiki, ila kila mtu alimuogopa. Wakati huo huo, aliishi pia sungura mjanja, kijana mwenye tabasamu la kudumu na akili zilizojawa na maarifa. Ingawa alikuwa mdogo kuliko wengi, hakuna aliyemshinda kwenye mipango ya kutatua matatizo au kuvumbua njia mpya ya kufanikisha jambo. Siku moja, kwa bahati mbaya, mavuno ya kijiji yalikuwa hafifu kutokana na ukame uliodumu kwa miezi kadhaa. Hakuna mnyama aliyekuwa na chakula cha kutosha, na hapo ndipo ulipoanza mgogoro wa kweli. Nyoka mweusi akaanza kuteka mashamba na kuzuia wanyama wengine kuyatumia. Akawaambia,
Mtu yeyote anayehitaji chakula atalipa ushuru. Nitakuwa kiongozi wa mashamba yote kuanzia leo.
Hali ikawa ngumu. Farasi wakateseka, mbuzi wakalia njaa, na ndege wakazunguka msituni kwa hamu. Wote walilalamika, lakini hakuna aliyethubutu kumkabili nyoka, isipokuwa mmoja tu ambaye ni sungura mjanja. Wanyama walikusanyika uwanjani usiku mmoja huku wakilalamika. Wanyama walisema,
Tunaweza kufanya nini?
Aliuliza fisi kwa sauti ya huzuni. Kisha swala akasema,
Tukimkabili atatudhuru.
Na pundamilia pia akasema,
Tukikataa njaa itatuua.
Wote wakamgeukia sungura. Kimya kikatawala. Sungura akainua mkono taratibu na kusema, tusigawane naye kwa nguvu, tutamshinda kwa akili. Kisha akaanza kuwaelekeza mpango wake. Wanyama walishangaa, wengine wakatilia shaka, lakini hatimaye wakakubaliana. Mpango ulihitaji ushirikiano, uvumilivu na siri nzito. Siku iliyofuata kulipotokea tukio la kushangaza, sauti ya ndovu ilisikika msituni ikisema,
Maji! Maji yamepatikana!
Nyoka aliposikia, moyo wake wa tamaa ukafanya kazi. Aliamini kwamba akichukua maji pia atakuwa mtawala wa kila kitu. Akaacha mashamba, kisha akaanza kufuatilia ndovu ili kuona anapoelekea. Lakini kumbe ule ulikuwa mtego wa sungura, na sehemu ya kwanza ya mpango ilifanikiwa. Hata hivyo, sungura hakujua kwamba nyoka alikuwa na ujanja wake mwenyewe, na alikuwa akimtazama kimya kimya siku zote. Akawa ameanza kumshuku sungura kuliko mnyama mwingine yoyote. Kuanzia siku hiyo, kila wakati sungura alipobuni mpango wa kuwasaidia wanyama, nyoka aliwahi kuuzuia mapema kana kwamba alijua kila kitu. Wanyama wakaanza kumlaumu sungura na kusema,
Labda amefanya makubaliano na nyoka. Labda anatuongoza kupotea.
Sungura akajikuta peke yake, lakini hakukata tamaa. Alijua lazima nyoka anapata habari kutoka kwa kiongozi mmoja wa wanyama ambaye ni mfuasi msaliti. Siku moja, wakati wa usiku wa giza na kimya, sungura akajifanya kuwa na mpango mpya na akawaambia wanyama wachache, lakini ndani ya wanyama hao wanne, mmoja alikuwa msaliti wa nyoka. Ila sungura alilijua hilo. Huu ulikuwa mtego wa pili. Yule mnyama msaliti akaenda moja kwa moja kumwambia nyoka. Na usiku huo huo, nyoka akatambaa na kufika kwenye sehemu ambayo alioambiwa mpango wa sungura ungetekelezwa. Lakini akaingia kwenye shimo lililoandaliwa kwa ujanja, shimo lililofunikwa na matawi, lililotayarishwa kwa wiki nzima. Sauti ya kishindo ikasikika, Nyoka alinaswa. Wanyama wote wakajaa uwanjani. Mara ya kwanza kwa muda mrefu walimwangalia nyoka bila uoga. Ndulu akasema,
Mwisho wa tamaa yako umefika, nyoka.
Lakini kabla ya kuchukua uamuzi, sungura akawasimamisha. Kisha akasema, tusichukue uamuzi kwa hasira. Hapa tunahitaji haki, si kisasi. Kijiji kikatoa hukumu, nyoka afungwe mbali na kijiji hadi ajifunze kuishi kwa haki na si kwa tamaa. Kijiji kikaanza upya, mashamba yakagawanywa upya kwa usawa na kazi za pamoja zikaanza. Mavuno yakarejea na maisha yakaanza kunoga kama zamani. Sungura mjanja akawa shujaa, lakini bado alibaki mnyenyekevu. Siku moja akawaambia vijana wa kijiji, kama kuna kitu kilichotushinda si nguvu, si pesa, si ukubwa, bali umoja na akili. Tamaa hujenga milima ya hofu, ila hekima hujenga milima ya amani. Miaka kadhaa baadaye, nyoka akarudi kijijini baada ya adhabu yake. Kwa mshangao wa wote, alimwendea sungura na kusema,
Ulinifundisha kitu ninachokumbuka kila siku. Tamaa hainiletei chochote, bali upweke. Leo nimekuja kuishi kama jirani, si mtawala.
Wanyama wakaamua kumpa nafasi nyingine kwa uangalizi. Kwa mara ya kwanza, nyota zikang'aa usiku huo juu ya kijiji cha kijani kibichi, zikawa kama mwanga wa amani mpya. Na kuanzia siku hiyo, alama ya kijiji ikawa umoja mbele, tamaa nyuma. Baada ya nyoka kushikwa, bado kulikuwa na jambo moja ambalo halikuwapa wanyama usingizi, juu ya ni nani aliyekuwa msaliti. Kila mtu alikuwa na shaka na kijiji kilianza kugawanyika kwa tuhuma. Siku moja tembo akaitisha mkutano wa dharura pembezoni mwa mto, kisha akasema,
Hatuwezi kuishi kwa kutiliana mashaka.
Alisema kwa sauti nzito.
Tunapaswa kujua ukweli.
Wengine walipendekeza kuwa wawahoji wanyama wote mmoja badala ya mwengine. Wengine wakataka kufanyike mashindano ya kuonyesha uaminifu, lakini sungura aliinua mkono kwa utulivu, kisha akasema, msaliti hayuko mbali, lakini hii si safari ya kutafuta adui, ni safari ya kutafuta mabadiliko. Wanyama wakashangaa maneno yake. Sungura akaendelea na kusema, msaliti si mtu wa kuchukiwa, bali mtu aliyeanguka kwenye uoga. Tumwambie anayejisikia kuwa alikosea ajitokeze bila kuadhibiwa, lakini tukatae kabisa kurudia kosa hilo. Kimya kikatawala, kila mmoja akatazama chini. Ndipo kwa mashaka na macho yenye machozi, panya mdogo akaibuka mbele na kusema,
Niliogopa njaa. Nilifikiri nyoka angenilinda kama ningempa siri. Samahani, sikujua hali itafika hapa.
Wanyama walishtuka, wengine wakakasirika, lakini sungura akasimama haraka mbele ya panya kama ngao na kusema, huyu hakutusaliti kwa chuki, alisaliti kwa hofu. Kila mmoja wetu ana wakati wa kuwa dhaifu. Kitu cha muhimu ni kwamba leo amechagua ukweli. Ndovu akatoa pumzi ndefu. Hatimaye mkutano ukapitisha uamuzi: panya hatoadhibiwa, lakini atakuwa msaidizi wa usalama wa kijiji, kuhakikisha siri zao zinalindwa. Kwa mara ya kwanza, panya alihisi thamani na alianza kufanya kazi kwa bidii kuliko mnyama yeyote. Alikuwa akiamka mapema, kukagua mashamba, kuwasaidia ndege kufikisha ujumbe na kutoa taarifa za tahadhari. Na polepole kijiji kikaanza kumwamini tena. Siku ambayo nyoka amerudi kijijini, wanyama wote walikusanyika sokoni. Walikuwa wamezoea maisha bila hofu, na kurudi kwake kulileta hisia za mchanganyiko. Panya mdogo alikimbia mbele na kusimama kati ya wanyama wa nyoka na kusema,
Nyoka, zamani ulinifanya niishi kwa hofu, lakini leo nimesimama hapa bila uoga.
Ikiwa umekuja na moyo wa amani, karibu. Ukiwa umekuja na tamaa, hatutakuogopa tena.
Kijiji chote kilibaki kimya. Nyoka akamwangalia panya, yule aliyewahi kuwa mnyonge kabisa, kisha akainama chini kwa unyenyekevu, akasema,
Sasa nimeelewa kitu nilichoishi nacho bila kukijua. Niliwafanya watu waniogope, lakini hakuna mtu aliyewahi kuniheshimu. Leo nimekuja kuomba nafasi ya kujifunza kuishi kama mwenzenu.
Sungura akamsogelea bila uoga, akamwekea mkono juu ya bega lake refu la kuchuruzika na akasema, hapa hatuwapimi kwa makosa yao, tunawapima kwa jinsi wanavyojitahidi kubadilika. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya kijiji, sungura, panya na nyoka walitembea pamoja kuelekea uwanjani kama ishara ya mwanzo mpya. Kuanzia siku hiyo, kila mnyama kijijini aliamini jambo moja muhimu: nguvu ya kijiji haiko kwenye wingi wa udongo wala ukubwa wa mwili, bali iko kwenye uaminifu, ujasiri na uwezo wa kusamehe. Mashamba yakaendelea kustawi, hadithi zikawa nyingi, na watoto wa wanyama walianza kusimuliwa simulizi. Kisha sungura mjanja akamshinda nyoka kwa tamaa, sio kwa nguvu, bali kwa akili na moyo wa amani. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.